Niambia kanishike na huku na huku na huku. Unajua ngoma ya nani ile? Ya mwanetu Ibraah Chinga kutoka Konde Gang. Of course Ibraah ametoa ngoma kali sana, na of course Ibraah bwana huaga hawezi kukudisappoint kwenye upande wa muziki. Very talented guy, yani ni mshikaji ambaye ana kipaji kikubwa sana Ibraah. Ibraah ana talent sana. Of course niliumia sana baada ya kutoa ngoma akaongea, akasema kwenye tasnia yake anapitia changamoto nyingi sana, ingawa hakuzimention. Ingawa baada ya kufanya interview na Clouds akamention, akasema moja ya changamoto anazopitia ni distributors. Wamekuwa wakimwangusha sana. Madistributor ni wale watu wa kuuza muziki, kusambaza muziki wake na vitu kama hivyo. Ingawa kivipi, kwa sababu yeye anachotakiwa ni kuimba, wanamdisappoint vipi? Huenda labda pesa halipi na mshindo namna ya kuwekeza na vitu kama hivyo. Nilijisikia vibaya sana kwa sababu ni moja ya vijana wenye talent kubwa sana tumejaliwa kwenye muziki wa Bongo Flava, na hata ukisikiliza ngoma, of course amefanya Bongo Flava yenyewe, pure Bongo Flava. Pure Bongo Flava, kaandika mistari yenye mantiki, kaandika mistari yenye maana, katoa Bongo Flava ambayo ni kali sana. Na of course unasubiri video yake, na amekaa zaidi ya miezi 7 6 hajatoa ngoma yote, na amekuja kufanya ngoma kali sana kwa sababu tunajua mshikaji ana talent kubwa sana. Mashabiki wanakuwaga disappointed sana wanapoona unakaa kimya kwa muda mrefu sana, alafu wewe ni msanii ambaye ni mkubwa sasa hivi kwenye industry, na tunaamini uko kwenye mikono salama kwa sababu uko chini ya Harmonize, ambao tunaamini Harmonize ni msanii mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo uko chini ya mikono mizuri sana, na tumeona post za Harmonize, amekuwa amepost nyingi sana Young Kings na vitu kama hivyo. Kitu moja ambacho mimi kina ni disappoint, kauli ya Miriam Odemba. Of course Miriam Odemba amesema Ibraah ameongea uongo, na Ibraah of course aliulizwa kuhusiana na mahusiano na Miriam Odemba. Yeye akasema kwamba yeye na Miriam walikuwa ni marafiki na Miriam ana mahusiano yake na vitu kama hivyo, kitu ambacho I think kimemuuma Miriam Odemba, na Miriam Odemba kusema Ibraah ameongea uongo, na issue ya yeye na Ibraah ilikuwa ni mahusiano, walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. I think waliachana, na amesema ataeleza sababu ilikuwa ni nini na vitu kama hivyo, kwa sababu ilienda wakawa wanapostiana na vitu kama hivyo, Miriam Odemba akawa na posta na Ibraah na vitu kama hivyo, lakini watu jamii kawa wanashangaa how inakuwaje Ibraah kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ni mkubwa sana, anaweza kuwa mama yake. Watu wakawa wanashangaa sana, inawezekanaje? Kiukweli na maana wasichana wadogo wameisha mpaka Ibraah kwenda pale, ikaingizwa mpaka wasanii kupenda kulelewa, vijana wa kiume kupenda sana kulelewa, hasa wa Dar es Salaam wanapenda sana kulelewa na akina mama, ikaingizwa kule. Kwa nini Ibraah afanye hivi na ni msanii ambaye yupo kwenye lebo kubwa analelewa? Kwa nini aone mahusiano mtu kama Odemba, ingawa ni mapenzi, lakini mapenzi hayawezi kwenda tu kwa kila mtu. Yani mapenzi kwa sababu wewe ni mwanaume pia unapenda tu, lazima watu, ndio maana wanachagua hata mtu wa kuwa naye. Kwa watu wengi wakawa wanaliongelea sana hivi, na hisi Ibraah akawa anashindwa, kama walikuwa kwenye mahusiano kweli, akawa anashindwa kuweka wazi. Alafu Ibraah bado mdogo. Alafu Ibraah sio kwamba yani anatafuta kulelewa, ni mtu ambaye anajiweza kwa sababu yupo kwenye lebo kubwa, yupo kwenye lebo ya Konde Gang. How yani Ibraah aanze kulelewa, anatunzwa labda na Miriam Odemba kwa njaa zipi, na wakati yupo kwenye lebo kubwa ya Konde Gang? Na hisi hicho ni kitu ambacho pia kilimfanya Ibraah, kama alikuwa kwenye mahusiano, anasema hii mahusiano sitaki kuweka wazi. Kwa mimi nije kwenye pointi hii hapa. Unajua katika moja ya vitu ambavyo vinawapa stress sana wasanii wetu ni kwenye mahusiano ambayo unofficial. Unajua kuna ile kutengeneza kiki kwa ajili ya mziki wako. I think ilikuwa kiki nzuri, ilikuwa ni attention nzuri kama wangeendelea kwenye mahusiano kweli. Kwa sababu ilikuwa, unajua kufanya attention ni kufanya uzungumziwe kila wakati, watu wakuzungumzie muda wote. Ndicho ambacho Ibraah na Miriam Odemba walikitengeneza. Lakini nahisi labda Ibraah kwake yeye iliona kwamba hailipi, mimi sitaki kuweka wazi. Na ndio kitu ambacho I think kimemuuma sana Miriam Odemba. Na watu wengi walimwataki Ibraah kwa sababu walikuwa wanaamini Miriam Odemba ni mtu mzima sana, sio type ya Ibraah kuwa naye kwenye mahusiano. Huenda hicho kitu kikamfanya Ibraah kurudi nyuma hatua moja, unaona sasa hii mbaya. Lakini kama issue ilikuwa ni attention, I think ilikuwa iko vizuri, kwa sababu attention pia ni kitu ambacho kinasaidia kwenye kazi za kimuziki kwa wasanii. Lakini kama ilikuwa ni mahusiano, haikuwa issue ya kiattention na nini, ilikuwa ni mahusiano, hiyo ndio hisi ilimfanya Ibraah arudi nyuma, na ndio kilichomuuma zaidi Miriam Odemba. Kwa hiyo vitu ambavyo vinawaangusha sana wasanii pia Vinawafanya wawe na stress, yani wawe na mawazo, washindwe kufanya kazi zao kwa amani na kwa uhuru. Ni hivi vitu vya kimahusiano. Kama hujajipanga kuwa kwenye mahusiano ya kutengeneza labda kimziki, uwe na attention na vitu kama hivyo, hivyo vitu vinaumiza sana. Lakini swala la mahusiano, kuna vitu vingine unaweza ukaingia kwenye mahusiano ikawa kama ni laana. Unajua mtu mzima bwana ni mtu mzima tu. Huwezi kuwa safe. How can you, yani uwe safe, uwe na amani, uwe na furaha. Vitu vingine vijana hivi tu tutaviepuka tu. Ibra una familia, una wazazi, una nini. Sometimes jamani tu tunatafuta namna tu ya kuhandle hivi vitu. Hivi vitu vinaumiza sana kwenye muziki, na huenda ndio vitu ambavyo vilimfanya Ibraah akae kimya kwenye game, asirudi kwenye game vizuri. Kwa vitu vingine pia tu tunaangalia hata mahusiano ya kuingia Ibraah. Hivi vitu huwezi kujua ndio ambavyo vinakupiga kwenye muziki, unashindwa kufanya vizuri kwenye muziki kwa sababu ya hivi vitu. Mahusiano ni vitu vya msingi sana. Kwenye mahusiano mimi naamini hata kuna marafiki zangu, kuna wazee waishia kuniambia kuna mtu unaweza kuingia kwenye mahusiano akawa ni mtu wa baraka. Yaani akawa na nyota, yani akawa na kubeba kwenye kazi zako na nini. Lakini kuna mtu mwingine unaweza kuingia kwenye mahusiano ikawa kama gundu kwenye kazi yako. Yaani wewe ukawa una gundu, kazi zako unazofanya hazifanyi vizuri, hazifanyi nini. Kwa hiyo sometime pia hata kabla ya kuingia kwenye mahusiano ni vizuri sana ukamtanguliza Mungu yani. Tangulize Mungu kabisa kwamba Mungu hapa napoingia ni sahihi, ili isije kawa ndio sehemu pekee ya kudestroy career yako. Kwa sababu kama Miriam Odemba anaendelea kuzungumza hivi, tutajuaje vinamuaffect vipi Ibraah? Vina affect vipi mahusiano ya Ibraah ambayo yupo labda sasa hivi na vitu kama hivyo. Ingawa sioni kama anaweza kaingia kwenye kazi totally. Mimi nazungumza kwa sababu ukiathirika kisaikolojia kwa kupitia mahusiano, even kazi haiwezi kufanya vizuri. Huwezi kufanya kazi kawa nzuri. Kwa sababu anavyozungumza hivi huenda labda inakuathiri kwenye mahusiano yako uliopo nayo sasa hivi, inakuathiri kwa wazazi, inakuathiri kwa nini na nini. Alafu baadaye zile stress unashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa even before hata kuingia kwenye mahusiano vijana, lazima tuwe tunamtanguliza Mungu kwanza. Yaani Mungu ndio akufungulie. Kwa sababu mwisho wa siku hivi hatukutegemea kabisa kuja kumuona Ibraah anakaa miezi 6, miezi 7 bila ngoma, bila nini. Kiukweli watu ambao ni mashabiki wa Ibraah walikuwa disappointed sana, na finally Ibraah amerudi, na tunategemea kumuona Ibraah akiendelea kufanya kazi vizuri kabisa kwa sababu ni mtu ambaye ana talent kubwa sana.